Zilikuwepo. Kusajiliwa sasa ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka wa 61, mwaka wa 61. Hapa ukiwauliza Mashia, kwa nini mlifanya hivi? Waislamu kuna kitu wanakificha. Wao wanasema sisi tarehe 10 ilikuwa ni siku ya jana, na hivi sasa wana sherehe kubwa. Wana sherehe kubwa.
وشهيدا وحسينا وغريبا وشهيدا. يا أخي من يعين اليتامى بعدما فقدوك إماما، إن لي مهجة تتلقى، إن لي مقلة لن تنام، لم أشب ذاك في الدار مرادي، كنت ركن القلب فانهال داعمادي، زينب في الوقوف تنادي يا ابن أمي صدى فؤادي.
Tarehe 10 ukiwauliza kwa nini mnamtukuza Husaini na ilhali ni imamu wa tatu, mnashindwa kumtukuza imamu wa kwanza anaitwa Ali ibn Abi Talib. Wana maimamu 12, watatu wa kwanza ni katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya karibu sana. Wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib, wa pili ni Hasan, wa tatu ni Husain. Kwa nini mnamtukuza Ali aliuawa tarehe 10 za mwezi wa kwanza, mnashindwa kumtukuza imamu wenu wa kwanza ambaye aliuawa tarehe 17 za mwezi wa Ramadhani? Wanajibu wakisema aliuawa yuko na saumu, ndio maana tunamtukuza. Ukiwauliza mbona Ali aliuawa ndani ya sala ya alfajiri na sala ni bora kuliko saumu, wanajibu wakisema hapana, sisi tunatukuza hiyo siku kwa sababu ni siku watu wanasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Ukiwauliza mbona kuna siku ya mwezi wa Ramadhani ambayo ndiyo siku bora kabisa kuliko siku zote, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo bora kuliko miezi yote, kwa nini msifanyi hivyo? Wanakificha kitu kwa sababu ndiyo ilikuwa bendera yao ya kwanza kabisa kuonekana katika nini? Katika ulimwengu wa Kiislamu, katika ulimwengu wa Kiislamu kama dini ambayo ni mpya kwa walimwengu. Ndugu zangu waumini, ziko itikadi zimewafanya watu kuonekana ya kuwa sio Waislamu. Ziko itikadi ambazo ni chafu na ni mbaya. Mtu akiitakidi sio Muislamu kamwe. Mtu akiitakidi sio Muislamu, hawezi kuwa Muislamu na ilhali amebeba itikadi kama hizo. Amebeba itikadi kama hizo. Ndugu zangu waumini, itikadi ya kwanza kabisa ambayo imewatoa watu kudai Uislamu, ambayo imewatoa watu kudai mila ambayo alikuja nayo Mtume Muhammadu, aidha sheria ambazo alikuja nazo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Na hizi zote itikadi ambazo nitazisema, ningekuombeni msajili Waislamu, sio vitabu vyetu sisi Waislamu, ni vitabu vya dini nyingine ya Kishia. Naomba mnielewe, sio vitabu vyetu, ni vitabu vya dini nyingine kama ya Kishia. Ya kwanza kabisa, Al-Imamu ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun lau kana kaifa yakun. Imamu anajua kile ambacho kilikuwa zamani, hata kama alizaliwa. Mathalan, Imamu Husain anajua kile ambacho kilikuwa, kile ambacho kilikuwa anakijua Imamu Husain, kilikuwa kabla hata Adamu hajaumbwa na Adamu kuja na baadaye, na nitakuja kuonesha nafasi ambapo walimtoa Adamu ya kuwa ni kafiri. Subhanallah, Subhana al-Malikul Jabbar. Al-Imamu ya'lamu ma kana, Imamu anajua kile ambacho kilikuwa, kile ambacho kilikuwaga anakijua, wama yakunu, na kile ambacho kitakuwa, wama lam yakun, na kile ambacho hakijawa, lau kana kaifa yakun, kingelikuwa vipi? Imamu anajua, Imamu anajua. Kwa maana hiyo, hii ni sifa ya kumweka Husaini katika sifa ya nani ambayo mnaitakidi nyote ya kuwa ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yoyote ataitakidi ya kuwa imamu anajua mambo ambayo yalipita huko mwanzo, Adamu, Ibrahimu, Nuhu na wengine, na yale ambayo yatakuja na yale ambayo hayajafika, na lau yakifika yatakuwa vipi, huyu ametoka katika sheria ambayo alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haya maneno uliyatoa wapi? Someni kitabu cha kwanza kinaitwa Al-Kafi, karatasi ya 261.
Karatasi ya 261. Hichi ni kitabu chao, sio chetu sisi Waislamu. Hichi ni kitabu chao, sio chetu sisi Waislamu. Leo kimetufikia kitabu, wameanza kukanusha ya kuwa hichi kitabu kina maneno ya udhaifu, wameanza kubadili maneno yao. Ndugu zangu waumini, hadithi yao hii inazungumza an Abi Abdillahi qala, kutoka kwa Abdillahi wanamuitaga As-Sadiq, wanamuitaga As-Sadiq. Huyu Abdullah anasema inni la a'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Sikilizeni Waislamu, sikilizeni, mimi najua kile ambacho kiko ndani ya mbingu na pia katika ardhi, vile ambavyo viko mbinguni na ardhini mimi navifahamu. Huyu ni imamu wao katika maimamu 12. Huyu ni imamu katika maimamu 12. Wama fil ardi, na kadhalika najua vile ambavyo viko ardhini. Wa alamu ma fil janna, na yale ambayo yako peponi na yajua. Wa ma fil nari, na yale ambayo yako motoni na yajua. Wa alamu ma kana wa ma yakunu, na najua yale ambayo yalikuweko huko zama, na kadhalika najua yale ambayo yatakuwa, najua yale ambayo yatakuwa. Kitabu kinaitwa Al-Kafi, kitabu cha kwanza, karatasi ya 261. Karatasi ya 261. Haya ni madai ambayo wanayadai, ni madai ambayo wanayadai Waislamu. Hii ni itikadi yao ya kwanza kabisa, watu kudai ilmu ya ghaibi, watu kudai ilmu ya ghaibi. Ilmu ya ghaibi ni vipi? Kuna watu ambao wako katika ahli sunna walidai mambo kama haya, walivyodai ya kuwa wanajua ilmu ya siri, ndiyo sababu ya wao kukubaliana na Mashia, ndiyo sababu ya wao kukubaliana na Mashia. Ningependa kuweka tambihi hapa Waislamu, hivi kuna siku mtamuona Shekhe Yusufu Mashia wanamtetea? Mtakufa hamjaona kitu kama hicho. Hivi kuna siku mtamuona Dr. Nasa anatetewa na Mashia? Kadhalika mtamuona Abubakri Juma anatetewa na Mashia. Lakini ukidai ilmu lghaibi, basi na wao watakuja kukutetea kwa sababu unagusi katika vipengele vyao, kwa sababu unagusi katika vipengele vyao. Ndugu zangu waumini, hadithi kutoka kwa Abi Abdillah, hadithi kutoka kwa Abi Abdillah inazungumza kubadili aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanabadili aya ambayo aliizungumza Nabiyullah wa Sayyidu Thaqalain, alizungumza katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, naam,
Kina mama, inshallah tujihimize na yale ambayo tuliyopata hapa. Kina mama na wanaume, tujihimize, tuelekee yale ambayo yalitufanya sikuja hapa.
Waislamu watukufu, hawa watu ambayo ni dini nyingine wanazungumza ya kuwa hamtokubaliwa amali zenu nyie, amali zenu hazitokubaliwa mpaka siku ambayo mtakubali viongozi wao. Ina maana ukisaumu, ukiswali, ukitoa zaka, Mungu hatokubali haya, Mwenyezi Mungu hatokubali haya. Hadithi inatoka katika kitabu cha kwanza karatasi ya 134 inaitwa Al-Kafi, inasema hivi hadithi: an Abdullah qala walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Hii ni aya kila mmoja anazungumza. Wanasema hakika Mungu ana Mwenyezi Mungu anasema hakika Mungu ana majina mazuri, muombeni kupitia hayo majina. Wao wanazungumza, imamu wao mkubwa anazungumza, nahnu al-asmaul husna, sisi ndiyo yale majina mazuri ya Mwenyezi Mungu, allati la yakbalu Allah al-ibad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-ibada, Mwenyezi Mungu hato al-ibad, Mwenyezi Mungu hato wakubalia waja. Allati la yakbalu Allahu min al-ibadi amalan illa bima'rifatina, Mwenyezi Mungu hatokubali kitendo chenyu, sala na zaka Na vile ambavyo mnavitoa katika sadakati na maneno mazuri na vile ambavyo mnavitanguliza, vyote hatovikubali Allah mpaka muwe mmekubali maimamu na muwe mmewatambua maimamu 12 wa Kishia. Hichi kitabu ni kitabu chao kinaitwa Al-Kafi, karatasi, kitabu cha kwanza, karatasi ya 143, karatasi ya 143. Ndugu zangu waumini, sote mnafahamu ya kuwa tunatambua kila Muislamu ambaye yumo ndani ya dairatul Islam, yumo ndani ya Uislamu, mzunguko huyu, sote tunatoa shahada mbili, na ndio ufunguo wa kumwezesha yule ambaye sio Muislamu aweze kuingia katika Uislamu, aweze kuingia katika Uislamu ni shahada mbili. Lakini wao wanakataa, na ndio maana katika mikoa mingi tumewakuta wako wanawasilimisha watu upya, wako wanawasilimisha watu upya kwa madai ya kuwa shahada mbili sio shahada za Kiislamu, hazijatosha. Shahada ni tatu katika dini yao ya Kishia, katika dini yao ya Kishia. Na hapa na wasangaa wenye kudai ya kuwa tuwaite Waislamu sawa katika wale ambao ni Waislamu wametutangulia katika vyeo tofauti. Kwa kweli watizame hivi vitabu vyao vyenyewe vinazungumza ya kuwa shahada ni tatu, shahada ni tatu. Vipi sisi tuje tumkubali mtu ambaye ameleta shahada tatu katika Uislamu tudai ya kuwa ni Muislamu? Ni kitu ambacho hakiingii kiakili, ni kitu ambacho hakiingii kiakili.
Lakini kule kuzungumzia khilafa mwanzo
Anazungumza lama khalaqa Allahu samawati wal ard, lama khalaqa Allahu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi, amara munadiyan fanada, alimuamrisha mtu mwenye kuita aite. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mtu mwenye kuita aite, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sikilizeni jinsi wanamuongopea Mungu, sikilizeni jinsi wanamuongopea Mungu. Na hizi ni katika usuli, katika usuli zao. Mwenyezi Mungu wakati aliumba mbingu na ardhi alimwamrisha mtu aite, akawa ameita akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna aliyan amira almu'minin. Sikilizeni hizi shahada mbili, wa anna aliyan amira almu'minin. Waislamu, haya maneno yanapatikana katika kitabu chao kinaitwa Al-Kafi, karatasi ya 400, karatasi ya 422, karatasi 422. Hii ndiyo shahada hii. Hii ndiyo shahada ambayo wanaizungumza wao ya kuwa mtu kusema awe katika dini yao mpaka atoe shahada mbili, kushahidilia ya kuwa Mungu ni mmoja na Mtume Muhammadi na kadhalika, na Ali ni walii wa Mungu na ni kiongozi ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ambayo yanamfanya mtu kuingia katika dini ya Kishia.
Inaendelea salamu.
Waislamu watukufu,
Sema kuna radio RTNB imekuwa imekuja, tulikuwa naomba interview. Sasa television. Sheikh inshallah baada au baadaye.
ndugu zangu Waislamu, kuna itikadi ambazo zimo katika vitabu vyao. Kila siku tukizungumza ya kuwa Qur'ani hii ambayo tunaitumia wao wanaona haijakamilika. Hii ni itikadi yao. Wao wanaona ya kuwa haijakamilika Qur'an, haijakamilika. Ushahidi ndani ya kitabu chao, tazameni Mwenyezi Mungu alivyowaweka wazi ili watu msifikii kuwa hukumu ya kuwa ni katika sie, ili watu wasiji wakazungumza ya kuwa sisi tunawahukumu vibaya hawa watu.
Kuna vitu vizuri juu
Wao wenyewe walijitoa, sio sisi tumewatoa, kudai ya kuwa Qur'ani haikamiliki. Hichi ni kitabu chao kutoka kwa Abdillahi qala, alisoma siku moja Qur'ani akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina biwilayati aliyin dafi'. Waislamu, hii ni aya ambayo waliisoma. Alivyoisoma alikuwa mtu katika wafuasi wake huyo Abdullah, alikuwa mtu katika wafuasi wake, akawa ameshtuka, mbona hiyo aya sijapata kuisikia? Subhanallah, akawa amesema hakadha wallahi nazala biha Jibril, hiyo aya hiyo Imeteremshwa na Jibrili hivyo hivyo. Jibrili wakati aliteremka, aliteremka na hiyo aya hivyo hivyo jinsi nimeisoma. Saala sailun biadhabin waqi lilkafirina biwilayati aliyin dafi. Waislamu, hizi ni aya ambazo wao wanaitakidi ya kuwa ni moja katika Qur'an, japokuwa vitabu vyao tunapozungumza ndani ya vitabu vyao hawa wa hapa wanazungumza ya kuwa hapana, sisi hatujasema hivi. Haya maneno mtayapata katika At-Tafsiru Safi Lilkashani, At-Tafsiru Safi Lilkashani, kitabu cha kwanza, karatasi ya 423, karatasi ya 423. Ndugu zangu waumini, Waislamu watukufu, nyote mnafahamu vyema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume. Katika mitume aliyowatuma alimtuma Adamu alayhi salam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika uwanja wa muda mrefu
Inna Allah astafa Adama wa Nuha. Sikiliza Mungu jinsi anavyozungumza.
yule kanisa yao Abubakar kuhosha
Mungu amemchagua Adam, Mungu anamchagua Adam na Ibrahim na Ala Imran ndani ya kitabu chake, lakini wanamtoa Adamu katika Uislamu, wanamtoa Adamu katika mila, wanamtoa Adamu katika sheria.
anasota anampinga, anamlani.
Sio mimi wala sio kitabu chetu hichi, ni kitabu cha wale ambao hatuchangii dini, hatuchangii dini.
Msikiti wetu msikiti wao wanaisha
Katika babu kuna kitabu ambacho kinaitwa Al-Kafi, kitabu cha kwanza, karatasi ya 416, mlango unaitwa Munkirul Imama Kafir.
misikiti yetu.
Munkirul Imama Kafir, kumtoa Adamu katika utume na kuonesha ya kuwa ni ukafiri, wakamweka chini ya huyu mlango Munkirul Imam. Ndugu zangu waumini, hadithi inasema, hadithi yao wao inasema, an Abi Abdillahi qal, kutoka kwa Abi Abdillah, man arafana kana mu'minan, yoyote ambaye atatutambua atakuwa ni mwaminifu bora. Wa man ankarana kana kafiran, na yoyote ambaye atatukataa sisi ni kafiri. Yoyote ambaye atatukataa sisi ni kafiri. Yoyote ambaye atatukataa sisi ni kafiri. Kisha Abdullah akaja kutoa hadithi ambayo inamuonesha vyema ya kuwa Adamu katoka katika Uislamu. An Abi Abdillahi qala walaqad ahidna ila Adama min qabli fanasi walam najid lahu azma. Anafasiri Abi Abdillah, imamu katika maimamu 12, min qabl fi Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn wal a'imma min dhurriyyatin fanasi ay tarak, ay tarak. Adamu Mwenyezi Mungu alimuahidi ni lazima ukubali uimamu wa wale ambao ni maimamu wa Kishia, wale ambao ni maimamu wa Kishia 12 ni lazima. Subhanallah, Adamu huko kitambo hakujua ya kuwa kuna watu kama hawa watakuja, kisha Mungu amlazimishe Adam, ni lazima ukubaliane na ile jambo. Kisha wanasema fanasi aitarak, alivyoacha Adam, kalimatu nisyani, wanafasiri katika lugha ya Kiarabu maana ya kuwa inakuja kwa maana ya tarak, kuacha. Yani Adamu aliacha ule uimamu wa wale watu 12, fakana kafiran, akawa kafiri. Ni kitabu ambacho wanategemea au kiliandika haya, kitabu cha kwanza karatasi ya 416. Ndugu zangu waumini, viko vitu vingi ambavyo vinaonesha ya kuwa hawa watu hatuchangii nao kitu chochote. Hakuna nafasi ambapo tunakutana ndani ya Uislamu, hakuna katika usul na furu, hakuna hata nafasi moja tunakutana. Hadithi ambayo wengi sana wanaifahamu katika maimamu zetu, wanaifahamu, na hivi sasa wameshaanza kuzungumza hii hadithi ni dhaifu, lakini mpaka sasa hakuna kitabu ambacho walikitunga kinakuja kuonesha hii hadithi ni dhaifu kwao. Hadithi yao hii inatoka katika Kafi, karatasi, kitabu cha pili, karatasi ya 18 inasema bunia lislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka kwa mambo matano: aswala, azaka, asaumu, alhajju, thumma alwilaya. Sikilizeni Waislamu, Uislamu wao sio wetu sisi. Uislamu umejengeka na mambo matano: swala na zaka na kadhalika na saumu na hija.
Na utawala wa Ali ibn Abi Talib na viongozi baada yake, wilaya. Mtume kisha sema Uislamu umejengeka na mambo matano: shahada mbili, kadhalika na swala na zaka na hija na saumu. Ndio Uislamu huyu. Mtume kauzungumza, ndio Uislamu huyu. Anakuja mtu anatoa hadithi nyingine inasema Uislamu umejengeka na mambo matano, ni swala na zaka na saumu na hija na kadhalika na utawala wa maimamu baada yetu. Kwa hiyo tunahitaji nini ili tuwafanye watu au watulazimishe sisi kuwa tuwahukumu ya kuwa ni Waislamu wenzetu? Hakuna hata fasi moja tunakutana. Nilikuwa nimeandaa vingine katika furuo, katika mambo ambayo siyo ya asili, lakini ni mambo katika sheria yao wanayategemea, lakini wakati wangu naanza kuhisi ya kuwa umeondoka, niyapitie. Zimebaki dakika tano, zimebaki dakika tano. Ni furuu ambazo ziko katika itikadi yao, ni furuu ambazo ziko katika misimamo yao na imani yao. Sikilizeni Waislamu, sikilizeni haswa wanawake, sikilizeni wanawake, haswa mabinti wale ambao mnafikiria kuolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni waume wazuri. An Abil Hasan, kutoka kwa Abil Hasan qala, hichi kitabu chao hichi kitabu chao, kutoka kwa Abil Hasan anasema qala, imamu wa Islam. Hivi kweli, mbali kwanza na kuwa imamu, mbali kwanza na kuwa mmoja katika wale shekhe tu wao, kusema haya maneno ni aibu, ni aibu. Anazungumza ya kuwa Abil Hasan qala, alaikum bidhawati al-awrak, jamani tafuteni wanawake wenye maumbile. Subhanallah, nashindwa jinsi ya kufasiri hili neno ili niwalinde dada zangu. Ni neno la aibu Waislamu, ni neno la aibu, ni neno ambalo halikubali kupita katika mdomo wa yule ambaye ana akili, ili mtu afikie kusema kama hili neno hili. Imamu katika maimamu wa 12 wakubwa katika maimamu wa Kishia anazungumza mambo ya matusi kama haya. Anasema alaikum bidhawati al-awrak, jamani tafuteni wanawake wenye maumbile. Wala nashindwa kuyazungumza, nashindwa kuyazungumza. Mnanisikia Waislamu? Nashindwa kuzungumza neno kama hili. Hivi kweli yanawezekana? Hii ni hadithi hii, kwa mtu mwenye akili inawezekana kuwa ni hadithi. Mtu afikia kusema ya kuwa tafuteni wanawake wenye maumbile. Nazungumza kwa lugha ya adabu ili dada zangu wasije wakanifikiria mengi. Tafuteni wanawake wenye maumbile mapana kwa chini, fa innahunna anjab, kwa sababu wanazaa vizuri. Jamani, hivi mwanamke mwenye hana hayo maumbile hazai? Hazai. Kisha mkazungumza haya ni maneno kutoka kwa Mtume. Kitabu hichi wanakizungumza, karatasi ya tano, kitabu cha tano, kitabu cha tano, karatasi ya 322, karatasi ya 322 wamezungumza haya maneno. Nukuluni haya ambayo nayazungumza. Waislamu sikilizeni mambo ya ajabu. Wallahi alazim, hakuna hata siku moja, hata Wakristo hawawezi wakasema haya, hata Mayahudi hawawezi wakazungumza haya, hata Mayahudi. Mfano, wanazungumza katika mlango babu tahlilu duburi mraa, mlango wa kujuzisha sehemu za nyuma za mwanamke. Hichi kitabu chao kinakuja kuwazungumza. Sikilizeni wakina mama, wakina mama sikilizeni, nisikilizeni kwa makini. Hizi ni furu, sio katika usuli zao. Wanazungumza mlango. Juzi juzi kuna mmoja aliniambia, we Abubakar, we hujui kuoa, hata mlango wa ndoa haujui. Mlango wao wa ndoa ndio huyu sasa. Wanazungumza ya kuwa an Abi Abdillahi qala saaltuhu, kutoka kwa Abdillahi alisema nilimuuliza nani? Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, subhanallah, Mtume azungumze mambo kama haya. Saaltuhu min ityani nisai fi ijazihinna, fi ajazihinna. Saaltuhu min ityani nisaa fi ajazihinna. Wako wapi Waislamu? Waislamu mko wapi? Mko wapi kwa mambo kama haya? Haya mambo hayafai hata kuyazungumza katika mdomo wa mwenye akili. Hayafai, wallahi hayafai. Mtume azungumze mambo kama haya. Anasema Abi Abdullah ya kuwa alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa Je, inajuzu kumpitia mwanamke sehemu zake za siri za nyuma? Mtume anasema, anazungumza Mtume ndo alisema, hiya lubatuka la tuudhiha, huyo ni mchezo wako, usiumuumizi kabisa, nenda taratibu, ni mchezo ambao huko usimuumizi. Waislamu bado tu watu wanalazimisha ya kuwa hawa ni Waislamu. Tuko wapi Waislamu? Kitabu cha 5 karatasi ya 540. Kitabu cha 5 karatasi ya 540, kitabu ambacho kinaitwa Al-Kafi Lilkulaini, amezungumza hayo mambo ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, na akaulizwa pia wa anhu alayhi salam, na kutoka kwa Abdullah ya kuwa anamuuliza fi rajulin yati imra'atan fi duburiha wa hiya saima. Sikilizeni Waislamu, mtu ambaye amempitia mwanamke wake, mtu ambaye amempitia mwanamke wake katika sehemu za nyuma, nadhani mmenielewa Waislamu, na ilhali anasaumu, huyu mama anasaumu, kisha akampitia na ilhali anasaumu, akasema ya kuwa Mtume anasema lam yanqud saumaha, saumu yake bado iko pale pale. Lam yanqud saumuha, saumu yake bado iko pale pale. Walaysa alaiha ghuslun, na wala hatokoga janaba, na wala hatokoga janaba. Hayo mambo yanapatikana katika Wasailu Shia, kitabu cha kwanza karatasi ya 481, karatasi ya 481. Na kadhalika kitabu cha mwisho ambacho nitazungumza imepatikana kwa mtu ambaye ana uwezo wa kumpitia mwanamke sehemu za siri za nyuma na ilhali yuko na saumu na saumu yake kabaki pale pale, wala asikogi janaba. Kitabu cha 4 kinaitwa Tahdhibul Ahkam, kitabu cha 4 au juzu la 4 319. Waislamu, muda wangu umekwisha, lakini nilikuwa nimeandaa mengi ambayo yanakuja kuonesha itikadi potofu ambazo ilikuja nayo dini ambayo ni ya Kishia. Wallahu ta'ala alam.
Baada ya kusikia mu'taqadati Shia, mada iko wazi ya kwamba mashia si katika sisi, na katika lugha nyingine mashia si Uislamu. Isifikie hata siku moja kumtoea Shia salamu wala kumwozesha, na akiwemo usimtembelee, na akifa usimzike, kwa ajili si Uislamu kama sisi. Atakaribisha inshallah Dr. Nasir aje aliq kwa haya ambayo Sheikh Abubakar kazungumza inshallah. Fadhal.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina rasulillah wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuziomba rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba zake. Tumefurahishwa na maneno ambayo tumesikia kutoka kwa ndugu yetu. Bila shaka haya ndiyo maneno ambayo aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo haki ambayo kila Muislamu ni lazima aweze kuifata. Katika mambo ambayo ni lazima Muislamu ajue, kama tunavyojua la ilaha illa Allah, ni kwamba ni lazima mtu athibitishe kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo ambaye anayefaa kuabudiwa. Sehemu ya pili ya la ilaha illa Allah ni kukataa chochote kile ambacho kinaweza kuabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana ni kujua kile ambacho kinaweza kikampelekea mtu kuivunja la ilaha illa Allah. Na katika yale mambo ambayo yanaweza kumpelekea mtu kuivunja la ilaha illa Allah ni kujua itikadi mbovu za hawa watu ambao wanadai kwamba ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, hawa watu katika kutuonesha kwamba wako pamoja na sisi, walijaribu sana kutuonesha kwamba tofauti yetu sisi na wenyewe inaanzia katika khilafa, yaani ni nani ambaye anafaa kuwa kiongozi baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu wengi sana ukiwauliza watakwambia kwamba sisi na wenyewe ni kitu kimoja, lakini tofauti yetu inaanza pale ambapo wao wanadai kwamba Ali ndiyo anafaa kuwa kiongozi baada ya Mtume, Na sisi tunadai kwamba Abubakar ndiyo anafaa kuwa kiongozi baada ya Mtume. Lakini ukweli ni huyu ambao shekhe amesema, tofauti yetu na sisi na wenyewe inaanza katika mashina ya dini. Dini yetu na ya kwao mambo yameanza kutofautiana toka mwanzo. Katika hadithi ambayo shekhe ameitaja kwamba wao wanasema kwamba Uislamu umejengekwa kwa mambo matano. Mwisho wa hadithi hii, mpokezi wa hadithi hii wanasema kwamba imepokelewa na Jaafar alayhi salatu wassalam kama wanavyosema wenyewe. Na Jaafar huyu si kama wanavyosema wenyewe. Jaafar ni katika watu wanachuoni ambao walikuwa katika sunna, lakini waliwachukua watu hawa ili kuweza kuwadanganya Waislamu wadhani kwamba hawa watu walikuwa pamoja na wao. Kwa hiyo kuna muhadhara ambao tayari uliandaliwa unaitwa Jaafaruna wa Jaafaruhum. Jaafar ambaye tunamjua sisi Ahlus Sunna wal Jamaa na Jaafar ambao wao Mashia wanamjua. Kwa hiyo katika hadithi hii wanasema kwamba mwisho wake, kisha mtu huyo akamuuliza wa ayuhunna afdal, baada ya kuwa ametaja kwamba dini yao ina mambo matano: sala, zaka, saumu na hija, kisha na kuamini utawala wa Ali. Wakamuuliza ni kitu gani bora kwa hayo yote? Wanadai kwamba Jaafar alijibu alwilaya liannaha miftahuhunna, wakasema kwamba kuamini wilaya ya Ali au Imamu Ali ndiyo ufunguo wa mtu kuingia katika Uislamu, kwa sababu huyo ndiyo ufunguo. Waislamu, kila Muislamu anajua kwamba miftahu lislam ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Lakini wao katika hiyo hadithi yao ya uongo katika dini yao wanadai kwamba miftahu lislam ni al-imanu bil wilaya, mtu ambaye atakayeamini wilaya ya Ali ndiyo ufunguo wa kumfanya mtu awe katika Uislamu. Kwa hiyo Waislamu, alhamdulillah, katika wakati kama huyu mambo yamekuwa wazi, kama wanavyosema dunia imekuwa kijiji, kila kitu ambacho kilikuwa kimefichama hivi sasa kimekuwa wazi. Alhamdulillah, baada ya kuwa pamepatikana mawasiliano tofauti, pamepatikana internet na nini, na vitabu vyote vimewekwa. Kwa hiyo imebaki ni mtu kutafuta na kuvipata vitabu vyao kama jinsi walivyoviandika. Kwa hiyo alhamdulillah, saa hizi mtu anaweza akaingia katika internet akafungua vitabu vyao na akaona yale ambayo walioandika, ambayo ni ukafiri 100%. Na ndio maana tukapendelea katika kikao kama hichi tuanzie kuonesha tofauti ya sisi na wenyewe kwamba hatukutani kabisa kabisa. Yule mtu ambaye atakayedhani kwamba sisi na wenyewe ni kitu kimoja, mtu huyo amekwenda kinyume kabisa. Na wao pia hayo wanayathibitisha katika vitabu vyao, wanadai kwamba sisi na wenyewe hatuko pamoja na wao. Nilikuja na kitabu hichi kutaka kuwanukulia maneno ambayo mmoja wao anasema. Huyo mtu ambaye anaitwa Ni'matullah al-Jazairi. Ni'matullah al-Jazairi ni katika wanachuoni wao wakubwa. Anasema katika maneno yake, na nilipenda nije na kitabu hichi kwa sababu isionekane kwamba nimeanukulu. Hichi ni kitabu ambacho aliyokiandika alikuwa ni mtu ambaye alikuwa Shia, kisha baadaye akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuongoza akawa amekuja katika dini ya haki. Huyu ndio ananukulu katika maneno haya jinsi sisi na wenyewe tuko tofauti. Anasema mtu huyu, haya ni maneno na nukulu 100% jinsi walivyosema. Anasema inna la najtami'u ma'hum ay sunna, sisi na wenyewe wanakusudia ahlu sunna, wanasema inna ma'hum ay ma'a sunna la najtami'u ma'hum ala ilah, sisi na hawa watu ambao wanajiita kwamba ni masunni, sisi na wenyewe hatumchangii Mungu, wala ala nabiyin, wala hatumchangii mtume, wala ala imam, wala hatumchangii imam. Wadhalika annahum yaqulun, Waislam sikieni sababu, wanasema kwamba sisi na wenyewe hatumchangii Mungu wala hatuchangii mtume wala hatumchangii imam. Sababu wanasema wadhalika annahum yaqulun inna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun nabiyahu, hakika Mola wao ni yule ambaye wanadai kwamba Muhammad alikuwa mtume wake. Tusikizane Waislamu, wanasema kwamba sababu ni kwamba sisi tunasema kwamba Muhammad alikuwa mtume wa Mungu wetu, kisha baadaye wanasema wa khalifatuhu min ba'dihi Abi Bakr, Na khalifa baada ya mtume alikuwa ni Abi Bakr. Kwa hiyo Mungu ambao sisi tunasema kwamba mtume wake ni Muhammad na khalifa wake baada yake ni Abu Bakar, wanasema kwamba sisi hatushirikiani na wao katika Mungu huyu. Kwa hiyo wao wana Mungu wao na wao wana mtume wao, na sisi tuna Mungu wetu na sisi tuna mtume wao, kwa sababu tunadai kwamba Mungu wetu na mtume wetu baada yake atakuja kuwa ni Abu Bakar. Kisha anamaliza anasema, wa nahnu la naqulu bihadha rabb, na sisi hatusemi kwamba huyu ndio Mungu wetu. Bimaana Mungu ambaye mtume Muhammad ni mtume wake na khalifa baada yake ni Abu Bakar, sisi hatusemi kwamba huyu ndio Mungu wetu. Kisha anasema wala bidhalika nabii, wala huyo mtume ambaye wanadai kwamba baada yake alikuja Abu Bakar, huu sio mtume wetu. Kisha anaendelea anasema bal naqul, sisi wa Mashia tunasema hivi, inna rabba alladhi khalifatu nabiyihi Abu Bakr laysa rabbana, sisi tunasema Mungu ambaye mtume wake baada yake akaja kuwa ni Abu Bakar, huyu sio Mungu wetu, wala huyo Muhammad sio mtume wetu. Wala dhalika nabiyu nabiyana, wala huyo mtume sio mtume wetu. Haya ni maneno ambayo Ni'matullah al-Jazairi ni mwanachuoni mkubwa katika kitabu chake ambacho kinaitwa Al-Anwar an-Nu'maniya, na ni kitabu ambacho wanakitegemea sana. Anasema wazi kwamba Mungu ambaye tunamdai sisi ni Mungu wetu, kisha baadaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mtume wake, kisha baadaye khalifa wake akawa ni Abu Bakar. Wao Mashia wanasema kwamba huyo sio Mungu wao wala Mtume Muhammad sio mtume wao, kwa sababu wao wanadai kwamba Abu Bakar na Umar walikuwa ni makafiri, na haiwezekani baada ya mtume aje baada yake mtu ambaye atakuwa ni kafiri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno yao ambayo yanapatikana katika kitabu chao kuonesha kwamba sisi na wenyewe hatuchangii dini wala hatumchangii mtume wala hatumchangii Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Sheikh akawa ameashiria kwamba katika Uislamu wao, na hii ndiyo haki ambayo kila Muislamu anakubali na ndiyo Muislamu analazimika kujua na kufata hivyo. Tulidanganywa siku nyingi kuonesha kwamba hawa ni ndugu zetu na kwamba tunatofautiana katika masala ya khilafa peke yake, lakini alhamdulillah mambo yamekuwa wazi, vitabu vyao vimekuwa wazi, watu wanaweza kuvisoma na wanajua yale ambayo walioyataja. Na ndiyo maana katika mambo yao kila siku ukisikia wao watazungumzia kuhusu Imam Hussein aliuawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipofishwa Abu Bakar hakumzika, Umar walipigania utawala. Lakini ukitizama pia katika vitabu vyao hivyo hivyo vinathibitisha kwamba yule ambaye aliwaashiria sehemu gani ambapo atazikwa mtume alikuwa ni Abu Bakar. Abu Bakar ndio aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilimsikia inna ma'ashira.